Karibu na misemo yenye hekima na tafakuri zenye hekima za mapenzi. Mimi naitwa Steven Lutumo. Nianze na hivi: samahani mke wangu, samahani mume wangu. Ni maneno ambayo yana maana kubwa sana na yenye msaada mkubwa kwenye mahusiano, lakini maneno adimu sana kwa baadhi ya watu ambao wako kwenye mahusiano kuyatimiza. Unakumbuka ni lini ulimwomba msamaha mpenzi wako pale ulipohisi umemkosea? Unakumbuka ni lini mpenzi wako alikuomba msamaha alipokukosea? Okay, sawa. Majibu yote unayo wewe mwenyewe. Kwa wale ambao wako makazini, ni rahisi sana kumuomba msamaha bosi wake pale anapohisi amekosea. Hoja yangu ya msingi hapa ni kwamba ni ngumu sana kuomba msamaha kwa mtu ambaye huna manufaa au faida kwake, kwa sababu umuombe msamaha usimuombe msamaha, yote kwako ni sawa. Ni rahisi sana kumuomba msamaha kwa mtu ambaye unanufaika naye, kwa sababu kama utaendelea kumkwaza bila kuomba msamaha, unajua wazi unaweza kupata hasara kubwa. Kama husukumwi kuomba msamaha kwa mpenzi wako, basi mpenzi wako sio wa thamani kwako na wala hana faida kwako, na hakuna unachonufaika nacho kutoka kwake. Naomba nikuache na tafakuri hii. Pamoja na tafakuri hii, kumbuka hili: Mungu anatuelekeza kusamehe wengine ili nasi atusamehe. Kwa ushauri na tiba na mwongozo mzima wa mahusiano bora yenye afya, mimi naitwa Steven Lutumo. Kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia kama MC Lutumo. WhatsApp namba ni 0678287474. Endelea kuenjoy. Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.